Nimalizie kwa kuwapongeza sana kwa kazi hii njema, na narejea naibu katibu mkuu, hili la mbegu, tulale tuamke, lazima mbegu zipatikane za malisho haya. Kama Mheshimiwa DC alikuwa halali na haoti, sisi sasa ndio muda wetu wa kutokulala na kutokuota mpaka tutakapohakikisha wafugaji wote mashamba yote 1200 yamepata mbegu. Mheshimiwa Rais hawezi kulipokea hili akahamasisha mwenyewe akaonyesha mfano, alafu leo tunamwambia hakuna mbegu. Hapana, sio mimi Mheshimiwa Rais. Hii naomba tusilale. Lisho na maji tumemaliza. Kwani kuna kingine wafugaji tunataka? Tunahitaji kingine ni malisho na maji. Kwa kutembea kwetu tumetoka Serengeti, tumetoka Ngorongoro, tunatembea mpaka sasa tumefika Lindi, tunatafuta malisho na maji, hatutafuti kitu kingine. Maana kama ingekuwepo kwa nini tutembee? Hatuna sababu. Kwa pongezi nyingi kwako mkuu wa mkoa, na mimi na timu yangu tuko hapa kusema tuko na nyinyi hatua kwa hatua, na narejea, mkoa wa Morogoro ni kanda maalumu ya mifugo. Tunataka tuiandike historia hapa Morogoro kwenye sekta ya mifugo. Mapinduzi ya sekta ya mifugo yataanzia Morogoro, inawezekana na mmeonyesha. Kwa wafugaji wenzangu, matajiri wa nchini, sisi wafugaji hakuna mifugo nini sijui madini sijui matajiri wa nchi hii ni wafugaji. Sasa na ndio nilichokisema jana, tunaondoka kwenye hii ufugaji wa kwenye mabano, tunataka tuwaonyeshe sasa kwamba sisi ni matajiri halisi. Hivi kuna tajiri anashindwa kuchimba kisima cha milioni 20? Una bilioni 1 alafu unashindwa kuchimba kisima cha milioni 20 kwa ajili ya bilioni 1?
Sesi ya Kilosa tukazisomee. Tuna jambo la Mkata ile la guest house, tuna jambo nilihimiza lazima upite Mkongeni, kwa sababu concept yetu ya Mkongeni ni concept ya Kibaigwa, soko la kimataifa la mahindi, soko la kimataifa la mifugo. Same same. Sasa soko la kimataifa la mifugo lina different arrangements. Ndio dokta tukasema lile la jana, nisema nini? Kwamba mifugo inapouzwa, mimi nimeuza mifugo, nyama ya ng'ombe, mbuzi, kondoo zote nje, system zake ni tofauti na tunavyofanya sisi. Sisi Morogoro tutakuwa kinara wa mabadiliko haya, na mimi nimemuomba Mheshimiwa Rais kwamba tukifika sehemu ya kufanikiwa, yeye ndio awe msemaji wetu. Matokeo yake ni nini? Hata mashirika ya kimataifa yatatuunga mkono na zoezi hili linaweza likawa kubwa ajabu, kwa sababu linatengeneza amani na mabadiliko na mapinduzi katika sekta ya mifugo kwa Afrika nzima. Kwa hiyo kama nilivyolisema na rasi wakati fulani, tukasema tunafanya mabadiliko ya kilimo kwa Afrika nzima. Tunaanza pia tunafanya mabadiliko ya mifugo kwa Afrika nzima. Na ni vitu ambavyo Mvomero na Kilosa wameshatuonesha bila kutumia mabavu, bila kutumia nguvu, bila kutumia kushikana mikono, lakini kwa kutumia kuhamasishana kama alivyosema DC.
Lakini kingine, upatikanaji wa mbegu. Mheshimiwa Waziri, tunalenga kuondoa changamoto kwenye kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia mbegu jamii ya Rhodes na mbegu zingine zile za kukata majani na kuhifadhi ndio zinatusaidia sana, na utaziona huko kwenye mashamba. Kwa hiyo hizo ni ghali, lakini pamoja na ghali, kwa sababu tunataka maendeleo, tulizozipata zimetusaidia. Kwa hiyo tunaona tukipata tena hizo basi tutaondoa tatizo, na wafugaji hao wana uwezo tu, lakini pa kuzipata ndio changamoto. Kwa hiyo tuliona hiyo, lakini pia gharama ya kuchimba visima, sababu tunahamasisha na kuchimba vilambo, kuchimba visima. Walio wenye uwezo sana wanachimba wenyewe, lakini wale ambao hawana uwezo wanaishia kupanda, lakini wanakosa kuchimba au kuchimba vile vilambo. Lakini ni kazi ambayo tunahamasisha, bado tunaendelea kuwasukuma wanafanya. Lakini tulikuwa tunatamani gharama za kuchimba visima tungepata magari yale, tukawa mobilize hawa wakapunguza gharama na hao wakaungana Ingeweza kutusaidia hii kampeni ikafanya vizuri kuliko ambavyo inafanya sasa.